Ni Ijumaa tulivu kabisa ya tarehe 9 mwezi wa 11 2018, nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti la Uhuru, ukweli daima, likipambwa na habari kubwa inayosema Obrey Chirwa aitosa Yanga hatua Azam FC. Na habari nyingine katika gazeti nasema Okwi Prime wafunika Oktoba, ni baada ya Emmanuel Okwi kutoka katika klabu ya Simba kuteuliwa kuwa mchezaji bora wa mwezi Oktoba, ambapo atapata zawadi ya kitita cha fedha na king'amuzi cha Azam TV. Habari nyingine katika gazeti nasema nina mke mzuri hatari, asema Abdulhamid Humudi ambaye alifukuzwa katika timu ya KMC FC baada ya kuwa na tuhuma za kuwa anawafuatilia wake za wachezaji wenzake, lakini tuhuma hizo ameweza kuzipangulia mbali kuwa hamjui hata mmoja na hajawahi kufika nyumbani kwa mchezaji yoyote, lakini hizo zote ni tuhuma anazotupiwa ndani ya klabu hiyo ya KMC. Hivyo wamemalizana, lakini anasema kuwa amewaheshimu tu, lakini anaweza kufunua siri nzima za klabu hiyo ambapo itaweza kutikisa nchi endapo atazungumza mambo yanayoendelea ndani ya klabu hiyo ambayo ni mambo mazito sana. Yeye amesema kuwa endapo watazungumza chochote tena kuhusu yeye, basi atafunua siri hizo. Ni vema sasa wakae kimya, maana itakuwa ni aibu kweli kweli. Habari nyingine katika gazeti nasema ni acheni. Huyu ni Ozil akiwaambia mashabiki kuwa ni acheni. Habari nyingine katika gazeti nasema Tottenham yampania Bale. Hiyo ni gazeti la Uhuru kweli daima katika upande wa michezo, katika ukurasa wake wa mwisho kabisa likiwa limepambwa na habari hizo na kubwa kabisa isema Obrey Chirwa aitosa Yanga hatua Azam FC. Gazeti jingine, gazeti Tanzanite lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema Chirwa rasmi kukipiga Azam FC. Obrey Chirwa anasubiri tu ile dirisha dogo la usajili liweze kufunguliwa ili aweze kuanza kuitumikia klabu yake hiyo ya Azam FC baada ya kutambulishwa na klabu yake hiyo, lakini akisema kuwa anaweza kuvunja mkataba wakati wowote ule endapo Azam nao watashindwa kumlipa, kwani yeye hana uvumilivu kwenye masuala hayo ya kusema kuwa mkataba wake uvunjwe na yeye atulie. Anasema kuwa wachezaji wengi wa Kitanzania hawana msimamo na yeye mwenyewe ana msimamo, ndio maana ikishindikana basi anavunja mkataba, anaelekea kwingineko kutafuta riziki kwa sababu ana familia. Habari nyingine katika gazeti nasema watano Singida United waomba kutemwa, ni kutokana na hali ngumu ndani ya klabu hiyo. Basi wachezaji wengi bwana wanavunja mikataba na kuondoka zao. Habari nyingine katika gazeti nasema Humudi wa KMC afunguka mambo mazito ndani ya klabu hiyo ya KMC. Habari nyingine katika gazeti nasema usajili dirisha dogo, Yanga yafunguka. Yafunguka nini kuhusiana na usajili wa dirisha dogo hili? Basi nunua gazeti lako hili la Tanzanite uweze kufahamu kwa undani zaidi Yanga wanazungumza nini kuelekea dirisha dogo la usajili. Wale wanaotajwa kuwa watashuka, je, wanashuka wote wanne ama wanaanza kupungua mmoja mmoja? Na hali ngumu jinsi inavyosimuliwa ndani ya klabu hiyo kuwa kuna hali ngumu ya katika swala zima la mishahara. Basi Yanga wanasemaje? Nunua gazeti lako hili la Tanzanite uweze kufahamu kwa undani zaidi juu ya hali inavyoelekea ama inavyoendelea ndani ya klabu hiyo ya wana wa Jangwani. Gazeti jingine gazeti Nipashe lenyewe likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Chirwa aishangaza Yanga, asaini mkataba kuchezea Azam FC licha ya tetesi za kutaka kurejea kwenye timu yake ya zamani ya Dar es Salaam Young Africans. Ni kocha Mwinyi Zahera ambaye alimkataa mchezaji huyo kwa sababu amekuwa akikosa uvumilivu mara kwa mara. Timu ikikosa pesa ama mishahara ikichelewa, yeye anaweka migomo. Yeye mwenyewe akisisitiza kuwa ana msimamo. Ana msimamo kwa sababu ana familia inamtegemea, hivyo kutokuwa na msimamo basi angekuwa ni kutesa familia yake. Sasa huwezi kufanya kazi wakati hulipwi. Sasa ndio hivyo, ameitosa Yanga na kuelekea kudako katika klabu ya Waokamikate ama wanalambalamba Azam FC. Habari nyingine katika gazeti nasema Aussems asema nataka kikosi imara zaidi. Ni kocha mkuu wa Simba Sports Club Mbelgiji Patrick Aussems akisema kuwa anataka kikosi chake kiwe imara zaidi, na hivyo basi inahusishwa na kuwashusha wachezaji kutoka katika timu ya Gor Mahia FC ya nchini Kenya ambao ni Francis Kahata na wengineo ambao wanaonekana kuwa huenda wakaimarisha zaidi kikosi hicho cha Simba Sports Club hususan katika michuano ile ya CAF Champions League ambapo itaanza na timu kutoka Le Messager Ngozi kutoka nchini Burundi ambayo inaonekana bado ni changa katika michuano ya kimataifa. Habari nyingine katika gazeti nasema Sterling aomba radhi kumdanganya refa. Na gazeti jingine, gazeti Mtanzania lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema siri ya Chirwa kutua Azam hadharani. Ni ipi hiyo siri ambayo imemfanya Chirwa kutua katika klabu hiyo ya Azam FC? Basi nunua gazeti lako hili la Mtanzania uweze kufahamu kwa undani zaidi. Habari nyingine katika gazeti nasema vibe la Tigo Fiesta laendelea kupagawisha mashabiki. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Na habari nyingine katika gazeti nasema Yanga yaziundia mkakati pointi 6. Ni pointi 6 ambazo inatakiwa kuzivuna katika michezo yake ya ligi kuu Tanzania bara. Sasa wanaweza kuiundia mikakati wakati kocha mkuu Mwinyi Zahera akiwa ametimkia huko Kongo kwa ajili ya kwenda kukinoa kikosi cha timu taifa ya Kongo kuwania nafasi ya kwenda kushiriki michuano ya AFCON 2019. Gazeti jingine, gazeti Jamvi la Habari lenyewe ikipambwa na habari kubwa nasema Azam FC yaifanyia umafia Yanga. Azam FC yaifanyia umafia Yanga, yamtambulisha rasmi Obrey Chirwa kuanza kuitumikia Novemba 15. Ni wakati dirisha dogo la usajili bado likiwa halijafunguliwa, tayari Azam FC wameweza kumnasa Obrey Chirwa ambaye ni mchezaji huru aliye akiwa amevunja mkataba na timu yake ya kutoka huko Nugum kutoka huko nchini Misri. Mchezaji huyu alikuwa amekuja rasmi kabisa kwa ajili ya kujiunga na Yanga, lakini wakashindwa kuelewana, ambapo kocha mkuu wa Yanga Sports Club Mwinyi Zahera hakumtaka kwa sababu ya tabia zake za kugomagoma. Na habari nyingine katika gazeti nasema TFF yatoa maagizo mapya uchaguzi wa Jangwani. TFF yatoa maagizo mapya uchaguzi Jangwani. Ni maagizo yapi hayo ambayo Yanga wameweza kupewa kuhusiana na uchaguzi wao huko ndani ya klabu ya Yanga? Basi ni gazeti lako hili la Jamvi la Habari uweze kufahamu kwa undani zaidi kwamba ni maagizo gani ambayo Yanga wameweza kupewa. Na habari nyingine katika gazeti nasema viporo vya Yanga vyapangiwa tarehe. Habari kamili katika ukurasa wa 20 ni zile mechi ambazo Yanga amekosa kuzicheza katika mizunguko kadhaa, basi wameweza kupangiwa tarehe nyingine. Na habari nyingine katika gazeti nasema tunahitaji mechi mbili za kirafiki. Ni Patrick Aussems, kocha mkuu wa Simba Sports Club, akitaka mechi mbili za kirafiki. Ni wakati huu kipindi ambacho ligi kuu Tanzania bara imesimama kwa muda kuipisha timu ya taifa Taifa Stars ambayo inatafuta nafasi ya kufuzu kuelekea michuano ya AFCON kule nchini Cameroon mwaka 2019. Hadi sasa timu ya taifa Taifa Stars imeweka kambi huko nchini Afrika Kusini ikiwasubiri Lesotho hapo tarehe 18 waweze kuwafunga nyumbani kwao na kuweza kujitafutia nafasi ama kujihakikishia nafasi ya kuweza kufuzu kuelekea huko nchini Cameroon mwaka 2019. Habari nyingine katika gazeti hili katika upande wa burudani, Dudubaya atoa siri ya kumpa kipondo Mr Nice. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Ni wakati enzi hizo wakiwa wote wanavuma kweli kweli, tofauti na sasa wakiwa wamepotea. Sasa kinachotafutwa wanatafuta namna fulani hivi ya kurudi ambayo watoto wa kisasa wanasema kuwa wanatafuta kiki. Gazeti jingine, gazeti Bingwa ambalo ni gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, likiwa limepambwa na habari kubwa inayosema Simba kutesti mitambo kimataifa, ikimkuta yoyote kafu kuuona moto wake. Na habari nyingine nasema Ronaldo awatuliza Juventus. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na habari nyingine nasema Aussems azituliza Azam Yanga. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Na habari nyingine katika gazeti nasema Chirwa asema hata Azam asiponilipa nitasepa. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Na habari nyingine katika gazeti nasema Zahera asema masaibu ya wachezaji Yanga yanaliza. Habari nyingine katika gazeti nasema Eddie Woodward ampa tano Mourinho. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na habari nyingine katika gazeti nasema umesikia mambo ya Kante mweupe wa Arsenal. Habari kamili katika ukurasa wa 19. Kante wa Arsenal anasemaje? Basi ni gazeti lako hili la Bingwa uweze kufahamu kwa undani zaidi huyo Kante wa Arsenal ana maneno gani. Na katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Bingwa na pambo na habari kubwa nasema tulieni, Ronaldo awatuliza wenzake Juventus. Na habari nyingine katika gazeti nasema Eddie Woodward ampa tano Mourinho. Na habari nyingine nasema Coutinho Kusugua benchi wiki 3. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na habari nyingine katika gazeti hili inasema Scolari aweka ngumu kuzungumzia kibarua chake. Habari nyingine katika gazeti nasema Guardiola amkingia kifua Sterling. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Conte aigomea Blues kweupe. Habari kamili katika ukurasa wa 9 ndani ya gazeti la Bingwa. Na gazeti jingine, gazeti Champion, katika ukurasa wa mwisho linapambwa na habari kubwa inayosema Scholes aponda ushindi wa Man U. Na habari nyingine katika gazeti nasema Ronaldinho anaelekea kufilisika. Habari nyingine katika gazeti nasema Ozil asema sijali wanachosema juu yangu. Ni mchezaji Ozil akisema kuwa hajali chochote kile wanachosema juu yake. Scholes aponda ushindi wa Man U licha ya kushinda magoli 2-1 dhidi ya Juventus tena ugenini. Upande wa mbele wa gazeti la Championi unapambwa na habari kubwa kabisa unaosema Kagere amvuta Kahata Simba. Kahata afunguka, nikishatua Kagere atafunga hadi basi. Kagere amvuta Kahata Simba na Kahata mwenyewe asema kuwa nikishatua Kagere atafunga hadi basi. Na habari nyingine katika gazeti asema Samatta ampa mchongo Msuva Ulaya. Habari nyingine katika gazeti asema Joti asema vibaka watu wabaya sana. Zahera amwaga machozi Yanga. Ni kufuatia hali ngumu ya kiuchumi ndani ya klabu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans. Na habari nyingine nasema Konki Master afichua siri kutaja mashoga. Hiyo ni Dudubaya, kwa sasa akijulikana kama Konki Master. Basi gazeti hili la Championi kwa siku ya leo Ijumaa tarehe 9 mwezi wa 11 2018 ndio linahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kwa siku ya leo Ijumaa. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii kila siku, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na hakikisha unabonyeza kitufe cha kengele kama bado hujafanya hivyo, ili kuweza kupata notification kila wakati tutapoweka video mpya uweze kuipata kwa wakati.